Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Madam Teddy, ifahamike ni ile ile day tena ya birthday. Inakuwaje?
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Mishe ziko poa.
Harakati zinasemaje?
Harakati ziko poa.
Kama vile uko poa poa ninavyozoea Teddy, au kuna nini kitu pia ambacho labda kimekusumbua zaidi, kinakusumbua akili yako?
Hamna, kuna kitu hakijakaa hapa tumekisahau. Sasa naona kama vile akili haipo sawa na watu ndio umeona ukumbi umeshajaa.
Umezingatia muonekano na umependeza. Tungetamani kujua gharama yote ni shilingi ngapi?
Hapa naweza nikasema ni 180,000.
180,000.
Ndio.
Au sio? Na kwa siku ya leo tunaona uko kwenye birthday. Labda huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Dieme.
Dieme. Au sio? Ni mtoto wako au vipi?
Ndio.
Maana hapo ilizagaa tu ni mtoto wa Teddy, wa Teddy, wa Teddy. Ndio tungetamani kujua na mashabiki wajue ni mtoto wa Teddy kweli au labda ni mtu ambaye Teddy alisimamia kitu fulani kuhusiana na mtoto.
Hamna, huyu ni mtoto wa mdogo wangu ambaye yupo nyuma yangu. Sasa yupo Marekani akaona afanye birthday na mimi Teddy kama Teddy nisimamie ili mimi kama mama mkubwa wa mtoto ndio.
Okay. Okay. Nisimamie.
Ila ni mtoto wa mdogo wangu.
Labda tuanze hapo. Labda gharama ya kwanza ya watu ambao waliwasilika hapa na gharama nzima ya birthday iligharamia shilingi ngapi kwanza, labda hela ambayo imekostiwa kwa birthday?
Hapa kumeenda gharama kama unavyoona palivyopambwa na kila kitu na hapa naweza nikasema pameenda 2,700,000 na 700,000 kwenye milioni 3 kumekosa kama laki tatu hivi.
Okay. Milioni 2. Oh, kumekosa kama 300,000. Na hiyo yote imewasilika kwa Madam Teddy.
Inawezekana na isiwezekane, ila pande zote tu, kwangu na kwa mama mtoto.
Pande zote na kwako na kwa mama mtoto.
Ndio.
Au sio? Au wengine wanadadisi kuwa labda Madam Teddy walimpa hiyo nafasi hata kama ni mtu mwenye familia, yani ni mama mkubwa, lakini labda kwa sababu Madam Teddy ana kabrandi kake na ni msanii. Unazungumziaje?
Ni mtoto wangu niseme tu. Na birthday ni tuseme ni ya kwangu kwa sababu ni mwanangu.
Okay.
Ndio.
Unazungumzia hapo kwa usanii, labda wamekupa kwa sababu ni msanii.
Hamna, atanipa mimi kama msanii na mimi ni mtoto wangu. Yaani mama Jeme ndio yupo nyuma yangu kweli.
Okay. Mama DM ndio nyuma yako.
Ndio yupo nyuma yangu, mdogo wangu kweli.
Okay. Labda neno moja ambalo unaweza kuambia wale watu ambao wako kule wazazi wake wa DM kwa kufanya kitu ambacho ni kikubwa ambacho kimefanyika huko na kwenye ukumbi wa Dodoli hapa.
Mimi naweza nikawaambia watu hivi, mimi cha kwanza naweza nikasema kwa mdogo wangu pia na kwa mume wake.
Okay.
Nimeshukuru sana kwa kufanya mambo kama haya, kwa sababu sio kila mtu waga anajitoa kufanya mambo kama, kwa sababu hapa pameenda gharama, sio mchezo. Naweza nikasema Mungu azidi kuwabariki na wawe na moyo kama na uko, yani naweza nikasema asante na hawajaniangusha kivile.
Okay. Okay.
Ndio hivyo.
Labda mkuu wako kwa sababu ni kitu ambacho alikifanya ni kikubwa sana.
Pia na kwa mkwe wangu kwa sababu yeye ndo nguzo ya kila kitu.
Unaona?
Naweza nikasema na yeye pia asante sana.
Okay. Yeah, tuzungumzie kwanza issue nzima ambayo labda iko hapa. Kwa maana nani mdogo wako ya alishirikisha zote pande mbili, pande ya mme na ya mke.
Ndio.
Unaona? Na kwao pia, niseme ya mke na kwao pia.
Ndio ya kwetu ndio.
Ndo ya kwenu pia. Unaona kitu gani ambacho labda alitaka kukiona au alitaka kumaanisha kwa watu?
Mimi naweza nikasema alimaanisha kwa sababu mtoto waga azaliwi upande mmoja, pande zote ujombani na kwao pia, na ndio maana aliona birthday haiwezi ikafanyika upande mmoja waje wengine wakose kuja. Kwa hiyo ndio maana wakao na mke walifika na wakao na mume walifika, sisi wote tuko hapa.
Okay. Naona sherehe si ya kitoto, mna vibe kali, watu wamejaa kabisa. Wewe kama mtu ambaye ni moderator au sponsor ambao umesimamia sherehe kama hii, unasemaje kwanza?
Kwanza mimi naweza nikasema asante, nimeshukuru sana kwa sababu yani nilikuwa hata sitarajii kama inaweza ikajaa, kwa sababu hapa hivi tunapiga hesabu ya kuongeza hela nyingine, tufuatie viti pia na vitu vingine vinunuliwe, kwa sababu itakesha mpaka asubuhi.
Okay. Au sio? Au sio?
Watu wamejaa, najua saa 11 watu wameshajaa kibao.
Okay. Ila sherehe yenu kuna watu wanasema mmeboa, mlisema inaanza saa 5 lakini imeanza saa 11.
Tunajiweza, ndio maana sio kila mtu ambaye sijui, yani mtu ambaye hakujiweza hawezi akaanza sherehe muda mpaka asubuhi. Si ya kwetu tulisema itaanza saa 8, lakini saa 8 watu hawajafika, wamefika muda huu.
Okay.
Tuna uwezo wa kuanza saa 8 mpaka asubuhi.
Okay. Ya, pia kwenye sherehe hii hapa tumeona watu tofauti tofauti wameingia, lakini tumemwona mtu fulani hivi. Kwa kuwa watu walikuwa wanadadisi kwamba labda Madam Teddy waga aongee tena na ex wake, lakini kitu ya kushangaza tumemwona ameingia kwenye sherehe alafu asubuhi alikuwa anakubeba kwenye bodaboda. Hiyo iko vipi?
Yule ni boda tu anaweza akanibeba. Nilikuwa naenda sijui sehemu fulani nikamuona nikamwambia nipeleke.
Kwa Rumani ni boda.
Ndio.
Au sio? Hapana, mimi siwezi nikakubali.
Ndio hivyo ni boda.
Umetupiga nani yani la kichwa.
Hamna, ni boda.
Na inakuwaje boda mpaka ameingia kwenye sherehe leo?
Ni maswali ya kumuuliza Yesu hata mimi sasa mimi siwezi nikajua.
Kadi ilimfikiaje?
Unajua zile ni kadi nimezigawa mara tatu. Kwa dada yangu nimegawa kadi pia kwa Beka. Sasa sijua leo mpaka kadi ni nani. Kwa mimi naona watu tu. Mimi najua watu wangu ambao mimi niliwapa kadi pia Beka anajua pia dada anajua. Kwa mimi siwezi nikabagua mtu sijui yeye ndio hivyo.
Acha kutupiga bana, mnaikaa kwenye meza moja bana.
Hamna, nipo kwenye meza yangu.
Meza yako?
Meza yangu peke yangu.
Acha jamani, anadanganya. Alikuwa na Dream Money kwenye meza. Mpaka sasa hivi tutaingia tunaenda kuonesha matukio ambayo yako ndani, utamuona kuna Dream Money. Acha kutupiga.
Hamna, nipo kwenye meza yangu peke yangu ndio.
Au sio? Labda utamwambiaje ex wako wakuja kukusupport siku ya leo?
Sina la kumwambia kwa sababu mwenyewe ndo kajisikia aje kunisupport. Sina la kumwambia.
Una cha kumwambia? Kwa upendo mkubwa ambao umefanya Dream Money, leo hii unamuita boda.
Kwani sio boda? Si anafanya kazi ya boda, kwani sio boda, ni boda.
Sisi tunajua ile ni ya kwake, ya kutembelea, akitaka ampe mtu nani lift anampa.
Okay, poa, hakuna shida.
Au sio? Naona kuna mapiskali wamekuja hapa lakini
Hawezi akakosa. Si unajua mimi mtu mkubwa brother, mimi nina hela.
au sio? Una hela.
Mimi sio maskini na ndio maana sherehe yangu sio ya kitoto.
Au sio? Pia kikundi chako cha walabangi chipo humo.
Hakiwezi kikakosa.
Sasa watu wanajiuliza kikundi cha walabangi, je, Teddy waga anavuta bangi?
Hamna, bangi ni jina tu. Unaweza na hata sijui sigara ni jina.
Okay.
Kwa mtu anaweza akajisikia mimi nitajipanga kitu fulani, ndio inakuwa hivyo watu wanakuchukulia hivyo.
Ila mioshi unavuta.
Hamna, sijawahi.
Hujai. Kwa wale ambao wanaweza kuvijisha clip zako unavuta nani shisha, inakuwaje kwanza? Ila sio mbaya kuvuta sigara.
So, ila mimi huwaga sijawahi na siwezi kwa sababu huwaga sipendi.
Inakuwaje hapo sasa? Kuna watu ambao uko nao wanasema kwamba Madam Teddy waga anafika kote.
Unajua mtu anapo, yani mtu anaongea kile kitu anachojisikia. Mimi anaamua eti acha niongee hichi ili mimi yule mtu nimshushe brand yake. Kwa hiyo sio kile mtu anachokiongea ndo kweli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sijawahi.
Okay. Mbona hata kina Gigy Money anavuta, kina Harmonize anavuta, kwa hiyo wanashusha brand zao?
Ni wao sasa so
Na wana hela, yani labda kushinda, labda wewe pengine haujafikia.
maana nani ya kule kwao ipo tofauti na hapa kwetu.
Okay.
Sasa so kile unajua usiangalia mtu eti sijui mtu anafanya hivi na mimi ndo mle mle nitafanya hivi. Hamna, mimi nafanya kile kitu ambacho mimi nakitaka.
Okay. Naona pia umeshughulisha na kushirikisha masuperstar wengi wanazidi kuwasili muda baada ya muda. Pengine ikoje hiyo?
Ndio maana nimesema amesikia ni nini sherehe ya Madam Teddy na itakuwa ya kitoto. Ina maana kila kitu kitakuwa cha uhakika na kila mtu atarizika kwa yani pande zote. Kila anachokitaka ataongea na atarizika. Ndio maana wapo wengi, sherehe ipo na vibe, kila mtu
Kwa sisi wa soda tutakunywa soda mpaka tutasaza.
zipo.
Kweli?
Ndio.
Au tuangushi?
Hamna, siwezi nikaangusha.
Mimi naamini wewe ni familia ya Gapaa. Au sio? Neno moja la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia na mashabiki ambao wanafuatilia birthday hii hapa ambao tuko na pamoja na wewe.
Okay, poa, mimi naweza nikamwambia mashabiki mimi ndo Teddy kama Teddy, najua mimi waga sifanyi show za kitoto. Najiweza, nina hela. Pia naweza nikasema baadhi kuna comments zitatoka za matusi, ila kifupi tu sihangaiki kama watu walivyokuwa wanatarajia. Na ndio maana show yangu sio ya kitoto.
Au sio?
Master wamejaa. Teddy kama Teddy.
Oh, unazingatia muonekano na maokoto.
Ndio. Ndio makoto tunayo.
Au sio? Subscribe, like na comment, utakometisha. Huyo hapa ni The King OG Mwamba behind ikiwa na Chance Kivuruge. Kama King nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.